Kwenye ulimwengu ambao kila mtu anafikiria kile ambacho anakidhani. Na hivi unadhani kile ambacho unakifikiria kinaweza kikakusaidia katika maisha yako? Habari, jina langu naitwa Emmanuel. Kumekuwepo na watu wengi sana ambao wamekuwa wakichanganyikiwa kutokana na mambo yanayoendelea katika ulimwengu sasa hivi. Wanashindwa kufahamu kwamba tunaishi katika kipindi cha mwisho. Neno la Mungu limeshasema watu watakataa kusikiliza neno la Mungu la kweli, watafuata mafundisho ya mashetani, na kupitia mafundisho hayo yatawadanganya wengi sana. Watu leo hawaangalii neno la Mungu linasema nini, wanaangalia ni nani kasema nini. Na hii ndo kazi ya shetani. Anamuinua mtu mmoja ambaye anampeleka kwa watu, yule mtu anaaminika. Akishaaminika, ina maana watu hawaangalii kile alichokisema yule mtu, wanaangalia yule aliyesema ni nani. Na haya ni makosa. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Wakolosai sura ile ya 2 mstari wa 8, angalieni mtu yote asije kuwafanya mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Ikiwa na maana ya kwamba mtu anaweza akawa ameinuliwa, lakini aliyemuinua sio Mungu, ni shetani. Lengo la kuinuliwa ni nini? Ili aweze kuwa ni spika ya shetani kuweza kupeleka ujumbe wa Mungu. Hapa ninapoongea na wewe, yale ambayo nitayazungumza kuhusiana na Mungu, wewe una wajibu wa kuyapima katika neno la Mungu bila kujali mimi ninayeongea ni nani, ni mtu ambaye najulikana sana au sijulikani sana. Hicho sio kitu cha msingi. Kitu cha msingi ni kile kitu ulichokibeba. Walimuuliza Yohana Mbatizaji, wewe ni nani? Akamwambia, mimi ni sauti ya mtu tu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Na Yesu alikuja kumsifia Yohana akasema, tangu manabii wote wamepita, hajawahi kutokea nabii kama Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji kwa historia yake hajawahi kufanya muujiza hata mmoja. Sasa tunajaribu kuangalia Yohana Mbatizaji alifanya nini. Alichokifanya, aliwaelekeza watu kwa Yesu, mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kazi ya watumishi leo tulionayo sio sisi kukuza majina yetu, kuambia watu watoke mkoa mmoja nchi nyingine watufuate sisi.